Tanzania kama mwenyeji wa mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na diplomasia nzuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameifanya, imezidi kuimarisha uhusiano wa Tanzania kimataifa na kuhusiana na mataifa mengine, na hivyo kupelekea Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Sababu nyingine iliyopelekea mkutano huu kuchagua Tanzania kuwa sehemu yake ni kupiga kwa hatua kubwa kwenye sekta ya nishati, ambapo mfano mdogo ni kuweza kupeleka umeme kwenye vijiji 12,318 na vitongoji 64,274 vilivyopo tayari, vitongoji 34,000 vimekwisha kusambaziwa umeme. Kwa hiyo kutokana na ukweli kwamba katika nchi mojawapo iliyofanya vizuri sana barani Afrika kwenye sekta ya nishati, Tanzania ni mojawapo, nayo imekuwa sababu ya pili ya kufanya mkutano huu kuchaguliwa kufanyika hapa nchini kwetu. Mkutano huu utakuwa na faida mbalimbali ikiwemo kuongeza kwa kasi kiasi cha Watanzania watakaounganishwa na umeme ifikapo mwaka 2030 hadi kufikia milioni 13.5, kwani bila mpango huu Tanzania kufikia mwaka 2030 ingeweza tu kuunganisha watu kwa umeme wananchi milioni 5.2. Faida nyingine zitakazotokana na mkutano huu ni pamoja na kuongezeka kwa fursa za uwekezaji nchini, kuimarisha biashara na kuongeza heshima ya nchi yetu kimataifa, ambayo wote tungetamani kuipata kuwa tupate heshima space kwenye duru za kimataifa kama taifa linaloheshimika na taifa linalopigiwa mfano kwenye nyanja mbalimbali. Nataka nitoe wito kwetu wote wa Tanzania kuupokea kwa mikono miwili mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatuheshimisha kama Watanzania, unatupa heshima kwa rais wetu, na sisi wananchi tuunge mkono kuendelea kwa hali na mali na kuhakikisha kuwa Tanzania panaendelea kuwa na amani na utulivu tunapouelekea mkutano huu muhimu ambao ni wa kihistoria. Toka nchi yetu imepiga hatua kwenye nishati, tumepata mkutano mkubwa wa kwanza ambao utafanyika hapa nyumbani. Toe wito kwenu ninyi waandishi wa habari wote mlioko hapa na ambao hawakufanikiwa kuja, kwamba tuutangaze mkutano huu kwa Watanzania waujue, wajue fursa zilizopo, wasiziache zikapita bure, wazichangamkie, wazichukue. Na baada ya mkutano huu tufanye tathmini, tujue kitu gani tumebaki nacho baada ya mkutano huu.